Siku za hivi majuzi tumekuwa na matokeo ya KCPE ambapo majibu yalitoka na tuliweza kuyaangazia kwa sana hivi, tukaweza kujua top 10 katika wodi yetu ya Mwakirunge. Hivi leo tumepanda milima na mabonde hadi Voroni, kijiji cha Msikitini, ambapo tumekutana na Uria ambaye ni number 1 kati ya wale top 10. Uria, utuambie jina lako kamili, unaitwa nani na ni shule gani ambayo unasoma?
Kwa majina mimi naitwa Uria Dena Ndune na nimesoma katika shule ya msingi ya Mwanguja.
Vizuri sana. Na upande mwingine tuko na ndugu yake anaweza sema jina lake kabla tujaendelea.
Mimi ni Ezra Mwasama, ndugu yake Uria Ndune.
Naomba utueleze background ya familia yenu. Uria ni mtoto wangapi na mko wangapi katika familia hii?
Katika familia yetu sisi tumezaliwa watoto 10. Uria akiwa kitinda mimba na mimi nikiwa third born from the last.
Sawa. Uria, haya matokeo yalipotokea ulihisi vipi kwamba umepata maksi 383 na kwamba wewe ni wa kwanza katika wodi ya Mwakirunge?
Nilihisi furaha sana maana nilikuwa sitazamii kuwa wa kwanza katika wodi hii.
Nasi kama Mwakirunge TV tunafurahia kwamba tumefika hapa kwenu tukawajua na tumefurahia kijana Uria namna amefanya vizuri katika mtihani wake, na tunasema pongezi sana.
Asante sana.
Na maisha ya mbele tunaamini kwamba Mungu atakusaidia. Hautabaki nyumbani kwa sababu wewe hauna school fees. Wakati wote unapofanya bidii basi Mungu hufungua njia. So tunawatakia kwamba na tutazidi kuwatafutia in case kutatokea scholarships katika mtandao, tutakuwa tunaweza kuwatafutia forms ili mkaweze kujaza, alafu pia mnasafiri. Kwa hivyo cha muhimu kwamba msife moyo na mambo yatakuwa mazuri.
Asante, tutashukuru sana.
Nitawapa nafasi tu kwa dakika moja mkaweze kujitambulisha, babake Uria na mama.
Mimi ni Nathan na ninashukuru kwa kufika kwenu kwa sababu nilikuwa nimekwama ama sijui nipitie vipi ama nifanye nini ili mtoto wangu ambaye ameonyesha bidii aweze kuendelea na masomo.
Asante. Acha tupate mama atuambie tu jina, alafu ulijisikia vipi matokeo ya mtoto wako yalipoweza kutokea?
Mimi kwa jina langu naitwa Patience Machani, na nilifurahi venye nimesikia, hata nilisikia kanisani. Nilikuwa naona pengine amekuwa wa nyuma, nitake asome hapa karibu ili niwe karibu nayo mtoto wangu asiende mbali. Lakini niliposikia kanisani wanashuhudia kwamba amepata, hata amekuwa wa kanisa ya nini huku Mwakirunge, yeye amekuwa ameongoza ama amepita. Sasa nikashindwa, sijui kutakuwaje, lakini nimefurahi nilivyosikia kwamba hata
Uria ni kijana wangapi katika watoto wako? Ama uko na watoto wangapi na huyu ni mtoto wangapi?
Niko na watoto 10 na yeye ni wa mwisho.
Shule ya msingi ya Maunguja aliweza kupata alama 383. Tukirudi kwa Uria, ungependa kuwa nani wakati unapomaliza shule na namna hiyo ambayo umepita?
Mimi ningependa kuwa engineer.
Kijana Uria angependa kuwa engineer, na nyinyi kama wazazi, masomo ni gharama na mtoto wenu amepita, ni changamoto gani ambazo mmekuwa mkipitia katika kumsomesha na mnaona sasa amepita, mna uwezo wenu wa kumpeleka kidato cha kwanza upo?
hakuna baba, tulikuwa twasuka vikapu, mara zingine kikitokezewa na mtu hajanipokonya hiyo pesa, mama yatakikana shuleni, hata vimefukuzwa huko Mwanguja alikosoma.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Sasa nashindwa, nitakosa labda nipate kitu cha kunisaidia. Pesa ndio hiyo, hajaichukua mara moja.
Mzee, labda kuna shughuli gani katika kumwangalia kijana wako?
Sina jira iwayo yote, hata naishi kuangalia kile Mungu anaweza kunipa.
Tunajua kwamba utaweza kwenda kidato cha kwanza ukaweza kutia juhudi zaidi mpaka ndoto yako kuja timia ambayo umesema unataka kuwa mhandisi. Kunao uwezo, kuna nafasi, kunaye dona ama hata sponsor ama scholarship ambayo ipo, unaweza kufika ama kuwasiliana nasi ili kijana huyu akaweze kupata nafasi ya kuendelea mbele na masomo yake.